Hello guys, how are you? Welcome to Nelly TV. My people, if you have not subscribed to my channel, please subscribe to this channel. Like the video, comment, share, and everything shall be okay. So my people, mm-hmm. Kuna kaimbo kanaimba, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote, Yesu mwambie, atakushindia Yesu mwambie, mwambie Yesu we mwambie, mwambie Yesu mwambie, anaweza yote Yesu mwambie, atakushindia Yesu mwambie. Yes my people. Hey, kawimbo kazuri sana. Hmm? Mwambie Yesu hata ukuwa unapitia magumu gani. Director Jay amepitia magumu, na mkikumbuka penye story ilitoka ni mbali sana, akina Linda huko, eh? Akina gavana ikafanya hadi hii mambo yote, kumbe utukufu huo unakuja kupatikana. Pastor Nancy kumbe alikuja kwa maisha ya Director Jay kumkomboa, kumuokoa. Sasa hii ona mtume amepatikana kwa Pastor Jay. Sasa hii ni kazi ya Mungu. Sahii ni miracles everywhere, miracles, miracles. I my people, nimeamini kuna Mungu maini. We. Kuna God my people, kuna God in heaven. Usiwache kumuomba Mungu, maana Director Jay amepitia mateso. Director Jay huko kwa kina akipeleka Kibe huko kwao, wameteswa na magaidi, wamefanyishwa kila kitu. Ni nini hicho, eh? Wameharibu gari yao, shosho akachukuliwa akapelekwa mbali sana, lakini finally utukufu umejitokeza. Sahi Kibe is not Kibe tena, sahi Kibe ni mtume Elijah. Sasa Jay sahi ako na mtume, hmm? Na nakumbuka ile siku wakati walikuwa Bella alikuwa anataka mtoto na wakaenda kwa Kulungu, aliwapigia simu na vile walienda wakaguama hapo kwa madhabahu ya Kulungu, na kuna mtume akakuja, hmm? Akaambia waachilini waende. Kumbe hiyo image ya mtume, eh? Kumbe Mungu alikuwa anatayarisha na hatukujua men, hatukujua Mungu anatayarisha nje ya mtume. Kumbe mtume ndiye alikuwa huyu Kibe, huyu wakati ule alikuwa Wakulungu. Kumbe alikuwa anakuja kubadilishwa. Je, alikuwa anatumika na Mungu ili kubadilisha huyu jamaa atoke kwa Wakulungu akuja amjue Mungu. Hadi sasa jamaa aliamini Mungu hadi amekuwa mtume Elijah. Ah, our people watapona my people. Watu watapona, viwete watatembea. Nini itafanyika? Hey, don't joke with God. Don't joke with God. Amini Mungu, wachana na madhabahu ya giza. Saa hii ninajua ango yake apende asipende, ango Kibe apende asipende, ataokoka ama shetani watamdai mali zote na wamuue. Mm. Ango ya mtume anaenda kuokoka ama shetani watamchukua, wachukue mali zao na hadi yeye wammalize na utukufu uonekane. Ndio sasa Kibe ataenda sahii, hata Kibe anaweza enda kujenga, maana is untouchable. Sahii Kibe anaweza enda kujengea pale sister yake. So huyu sister yake kumbe alikuwa ameolewa na ule jangili. At first unasikia alikuwa anasema ati alikuwa anamtesa, alikuwa anatesa juu alikuwa amekataa hii maneno. Sasa walimaliza wakati walimforce na akaingia, ndio kila kitu ikakuwa sawa. So anataka pia, yani unatumia watoto wa mtu yani kupata mali ya giza, hmm? Kupata mali za shetani. Unahangaisha watoto wa watu, wewe upate mali za shetani. Anko, mimi hata hakuna siku naweza kuita anko. Uko vizuri sana Kibe bado anakuita anko. Mimi siwezi. I cannot. Hey. I cannot ba. So my people, God is good all the time and all the time God is good. We mazuri na mazuri yanakuja. Nilicheka kwa ile live chat nikacheka. Kuna fani alisema wakati tu Kibe alitokelezea The first time kuna fani akasema, sasa mnataka kuanza, oh, mwambie asaidie Senior Dev, mwambie enda asaidie Senior Dev, mwambie enda nilicheka, but nilicheka kwa sababu tumepata msaidizi, anaenda kusaidia kila mtu, anaenda kukomboa wengi, anaenda kumaliza mambo yote maovu. Hey, God is good. Oh. My people, bye bye, see you later. Subscribe to the channel.